Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa kupitia mkoa wa Songwe, Aden Mwakyonde ametembelea na kutoa pole kwa wafiwa katika kata ya Chapwa wakati wa maadhimisho ya miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi CCM katika mkoa wa Songwe. Mwakyonde ameungana na waombolezaji katika misiba iliyotokea sehemu mbili tofauti ndani ya kata ya Chapwa iliyopo katika halmashauri ya mji wa Tunduma, ikiwa ni miongoni mwa shughuli alizozifanya katika kuadhimisha miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Nitamke poleni sana kwa kumpoteza baba yetu. Kwa tumekuja kuungana na nyinyi katika kipindi hiki kigumu, na tukasema basi angalau tufike tutoe hata na lambilambi yetu.
Poleni sana. Poleni na msiba. Kama alivyosema katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba, sisi kitaifa au kwa wilaya yetu ya Momba tulikuwa tunaadhimisha leo maadhimisho ya miaka 47 kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuliposikia ndugu zetu pata madhira haya kuondokewa na mpendwa wetu na mmemstiri jana, tukasema na sisi jamani, twendeni tukashiriki na sisi huzuni ambao wanashiriki wenzetu. Kwa poleni sana sana ndugu zangu. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, yeye ndio awafariji kwa kupitia Roho wake Mtakatifu. Endeleeni kuwa na upendo huu wa kuzikana sisi kwa sisi, maana yeye jana yawezekana mimi leo. Kwa ndugu zangu, Mwenyezi Mungu awabariki sana wanachapwa kwa upendo wenu, lakini muendelee kushikamana, endelee kuijenga nchi yetu, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wetu. Tuko pamoja, Mungu mwenyewe ndiye anayejua yote. Mbarikiwe. Japo yanauma, so tulipenda tuwe naye, tuishi naye, tufurahi naye, lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Hatuna namna, sisi sote twajua tutarejea kwake Mwenyezi Mungu. Kwa tuzidi kumwombea ili apokelewe na Mwenyezi Mungu, na sisi tuzidi kuombeana ili mwisho wetu uwe mwema. Nichukue nafasi hii kuwapeni pole sana sana, poleni sana sana, pole zaidi na faraja zaidi yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Yeye humtumia Roho wake Mtakatifu kwa kuwatumia wanadamu, maana hatumuoni Roho Mtakatifu, lakini yeye anatumia wanadamu ili kufarijiana. Yeye aendelee kuwafunga mkanda katika kipindi kigumu hiki, awafariji. Poleni sana. Kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe tunawapeni pole sana sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Asante, asanteni sana.
Na isingekuwa lazima muje, lakini kwa kuguswa mmefika. Tunawashukuruni sana. Tunawashukuruni sana. Asante sana. Asante.
Tuko pamoja.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, like na comment kwenye channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.